Yes, it's a beautiful day, siku ya Jumatatu tarehe 1 mwezi huu wa 11 mwaka 2021. Bwana, kuna habari nzito kwelikweli imetufikia hapa studio ikionyesha wazi kabisa kwamba Harmonize amezidi kumsifia na kumuonesha wazi kabisa hisia za dhati kabisa kwa upande wa ule wa Kings Music kwa mtu mzima Alikiba. Bwana, ni habari gani ambayo ipo kati ya Harmonize na Alikiba, na pia vile vile Harmonize amemsifia Alikiba kwa jambo lipi katika siku ya leo? Hiyo basi kitu tunakuwa wote mwanzo hadi mwisho ili kujua kiundani juu ya habari hii, na pia vile vile kukumbusha tu mpenzi mtazamaji kwamba kama bado hujajiunga na sisi hakikisha unafanya hivyo kwa kubonyeza alama nyekundu ndio kwa subscribe, utafanya wewe kama na sisi na sisi tuko na wewe na upate habari zote za hapa town na utakuwa mjanja kila siku. Bwana, mimi langu jina naitwa Chapo, let's go to the update. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba hii ni habari ya moto kweli kweli na itakuwa wa kwanza kuisikia katika channel hii pendwa ya Stevanus, na hii ni habari kabisa inaweza kuonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize siku ya leo ametoa sifa za dhati kabisa kwa Alikiba, na pia sio Harmonize peke yake, hata Kalima Story naye ameweza kugusia sifa zake za dhati kabisa kutoka upande kwake na kwenda upande ule wa Alikiba katika mitandao ya kijamii, ikionyesha wazi kabisa kwamba Alikiba siku ya leo amefanya jambo kubwa kweli kweli katika mwaka huu, na yani nazungumzia 2021. Nitakwambia jambo ambalo Alikiba ameweza kulifanya siku ya leo na watu wengi wamekuwa wakimpongeza, hususan hata Harmonize na Kalima Story wamekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpongeza Alikiba kwa jambo hili ambalo amezifanya siku ya leo. Sasa nikwambie tu mpenzi mtazamaji kwamba mwezi ule wa 9 mwishoni Alikiba aliachia albamu yake ile ya Only King. Alishirikisha watu wengi na pia vile vile tunawazi kabisa kwamba baadhi ya ngoma katika albamu hiyo zinafanya vizuri kweli kweli katika mitandao ya kijamii, hata katika mtandao ule wa YouTube, basi ngoma zake zinafanya vizuri kweli kweli na zinaingia katika chati kubwa kweli kweli katika mitandao hiyo ya kijamii. Ukiangalia kwa makini utagundua kwamba Alikiba ameshirikisha watu wengi wengi, ameshirikisha kama wakina Patola King na watu wengine wakina Nyashinski na wengine kibao katika albamu yake hiyo ya The Only King. Lakini ukiangalia kwa makini utagundua kwamba albamu hiyo inafanya vizuri kweli kweli sokoni na mambo yamekuwa vizuri kweli kweli katika upande wake ule wa Alikiba na upande mzima wa Kings Music, na pia vile vile ameweza kupata mafanikio makubwa kutokana na hiyo albamu yake ya The Only King. Hivyo basi siku ya juzi ameweza kuonyesha wazi kabisa kwamba yeye kama yeye Alikiba ameweza kununua gari mpya kabisa aina ya Range Rover Sport. Hii bwana ni gari ya gharama kweli kweli na ni gari ambayo ni kilomita zilo kutoka kiwandani kabisa. Hivyo basi Alikiba ameweza kununua gari mpya kabisa ya Range Rover Sport rangi nyeupe. Nitakuwekea hapo mbele uweze kuiona na video yake mbele kidogo jinsi alivyokuwa akiendesha gari yake akiwa na Mwijaku DC wa Instagram. Hivyo basi Kalima Story ameweza kutoa ufafanuzi mzuri juu ya jambo hilo na pia vile vile ameweza kumpongeza Alikiba kwa juu ya swala hilo la kununua gari mpya kabisa ya Range Rover Sport mpya kabisa rangi nyeupe. Na pia vile vile hata sio Kalima Story peke yake, na hata Harmonize akiwa Marekani kule ametoa pongezi za dhati kwenda upande ule wa Alikiba na upande mzima ukoo wa Kings Music. Bwana, nitakusomea ujumbe ambao ameweza kuandika Kalima Story katika page yake Instagram ikimtaka wazi kabisa kwamba yeye kama yeye amemuonesha sifa za dhati kwa upande ule wa Alikiba na ameweza kuonesha madongo mbalimbali kwa upande ule wa Diamondplatnumz ama upande ule wa WCB. Nitakusomea ujumbe ambao ameandika Kalima Story katika page yake ile ya Instagram, na pia nitakusomea ujumbe ambao ameweza kuandika Harmonize katika page zake zile za mitandao ya kijamii kama upande ule wa Instagram na upande ule wa Twitter kuhusu swala hili la Alikiba kununua gari yake mpya kabisa ya aina ya Range Rover mpya. Kalima Story ameandika hivi: Range Rover mpya ya official Alikiba ni msili sana, alafu anaga majivuno, yani ananunua vitu vyake kimya kimya, ila angekuwa ndo bosi wake Baba Levo angezunguka daa nzima na ingekoma. Huyo bwana inamaanisha ni Kalima Story anampongeza Alikiba kwa kununua gari mpya, kwa kununua kisirisiri na kuonyesha wazi kabisa kwamba yeye kama yeye Alikiba ana majivuno katika hadhara na jamii ya husika Tanzania, na pia vile vile aoneshi kutaka kujionyesha kwamba yeye ni yeye ama yeye ndi mtu mkubwa kwelikweli wa hapa Bongo ama ni msanii mkubwa kwelikweli, na ameweza kununua gari mpya kabisa ya aina ya Range Rover Sport. Lakini vile vile katika ujumbe huu wa Kalima Story kuna dongo ambalo amelitupa upande ule wa bosi wake Baba Levo, na watu wengi tunafahamu bosi wake Baba Levo ni nani. Bosi wake Baba Levo ni Diamondplatnumz ama kiongozi mkubwa wa lebo ile ya WCB, Wasafi Classic Baby. Bwana, tunafahamu kwamba Diamondplatnumz aliweza kununua magari yake ya aina ya Rolls Royce ya blue na aliweza kutangaza nayo kwamba amenunua gari mpya kilomita 0, na pia vile vile aliweza kupost picha nyingi sana katika mitandao ya kijamii, na pia vile vile ameweza kutoa gari zake zote baada ya kununua gari yake hiyo ya aina ya Rolls Royce. Ameweza kutoa gari yake kuanzia X6, V8 na gari zake zote katika jamii husika Tanzania, na pia vile vile ameweza kuzunguka nayo daa nzima kuonesha wazi kabisa kwamba yeye kama yeye Diamondplatnumz ameweza kununua gari mpya kabisa mpya ya aina ya Rolls Royce ambayo ni takribani bilioni 3. Bwana, lakini tunaona wazi kabisa kwamba watu walikuja wajibu na kuonyesha wazi kabisa kwamba wao kama wao watu na mashabiki wameonyesha kuonyesha wazi kabisa kwamba swala hilo la Diamondplatnumz kununua gari mpya ya Rolls Royce ni sio original. Hivyo basi gari ya Diamondplatnumz ni fake katika aina zile za gari za aina za Rolls Royce. Basi Harmonize naye amekuja kutoa comment yake na amekuja kutoa ufafanuzi wake juu ya swala hili la Alikiba kununua gari mpya kabisa aina ya Rolls Royce, aina ya Range Rover, sorry, I mean aina ya Range Rover mpya kabisa kutoka kiwandani na kilomita 0. Na pia vile vile hata DC wa Instagram ambaye ni Mwijaku amekuwa siku hiyo akiwa naye katika upande ule wa kuzindua gari yake mpya ya Range Rover. Basi DC wa Instagram naye ambaye ni Mwijaku alikuwa naye Alikiba mwanzo mwisho na kumuonesha kwamba jinsi ya hilo gari lilivyokuwa na jinsi gari ilivyokuwa nzuri kweli kweli katika upande ule wa Range Rover. Sasa DC wa Insta ametoa comment yake, lakini swala sio hilo, swala ni kuzungumzia je, Harmonize ametoa comment gani ama amezungumza kitu gani kuhusu gari hii mpya kabisa ya Range Rover aina hiyo ya Range Rover kutoka upande ule wa Alikiba ama upande ule wa Kings Music. Hivyo basi Harmonize naye amekuja kutoa comment yake kuhusu swala hili la kununua gari mpya kabisa Alikiba ya aina ya Range Rover. Harmonize amekuja kumpongeza na kusema hivi: "Congratulations my brother Alikiba, hakika kazi ina faida hii." Hivyo basi congratulations kwako wewe na timu nzima ya Kings Music katika mwaka huu 2021. Hao ni ujumbe ambao ameweza kuandika Harmonize akimlenga kabisa Alikiba, akimpongeza juu ya ujio wake huo wa gari mpya yake hiyo ya Range Rover Sport mpya kabisa rangi nyeupe. Hivyo basi Harmonize naye amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpongeza Alikiba juu ya kununua gari yake hiyo aina ya Range Rover Sport mpya kabisa kutoka kiwandani 0 kilomita. Bwana, watu ni wengi kweli kweli wakimpongeza Alikiba, na pia watu wawili wasanii wakubwa wa Baba Bongo wameonyesha kuonyesha wazi kabisa chuki za wazi kabisa kutoka upande ule wa Alikiba kwamba wao kama wao hawajatoa chochote mpaka dada K, na kuonyesha wazi kabisa wao kama wao hawajaonesha kumpongeza msanii wa mwenzao ambaye ni Alikiba. Diamondplatnumz hatujaona comment yake, hatujaona kitu chochote ambacho amekizungumza kuhusu ujio wa gari hii ya Alikiba, na pia vile hata pia Rayvanny hakujionyesha chochote juu ya ujio wa gari hii ya Alikiba. Bwana, kwa ukiwa kama mdau, kisha toa comment yako swala hili, utuambie ni kwa nini watu hao wawili hawajatoa comment yoyote wala hawajazungumzia kwa chochote kuhusu ujio wa gari mpya hii ya Range Rover ya Alikiba, na pia vile vile utuambie ni kwa nini Alikiba anafanya vitu vyake kwa siri siri, yani mpaka uvijue kwelikweli, unafanya kazi kwelikweli katika kuvijua vitu vya Alikiba. Hivyo basi hakikisha unakuwa nasi mwanzo ni mwisho, na pia vile vile hakikisha una like, una share na usisahau kubonyeza nyekundu ndio subscribe. Bwana, mimi langu jina ni Chapo, I'm out. Peace. Bye bye.